Mungu anakuangalia ubabe wako wa kukabiliana na changamoto, halafu anatia mkono wake ndani yako wa kukuvusha kwenye hiyo changamoto. Ndio maana mtumishi wa Mungu anatufundisha kwa habari ya kupata ushindi katikati ya changamoto. Anayekupa huo ushindi ni Mungu, lakini Mungu hakupi ushindi wa kuiondoa changamoto, anakuempower wewe ili ukabiliane na changamoto ndio upate matokeo. So tuko hapa tunamsubiri Mungu aondoe changamoto mbele. Mungu hawezi kufanya hiyo biashara ya kitoto, hajawahi kufanya, hatafanya. Yesu alipoyaona yaliyoko mbele yake ya kwamba ni changamoto, akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki, iweke kwenye bracket kikombe, ikiwezekana changamoto hii iniepuke. Ni maombi ya kila mtu mwenye akili timamu kutamani asipite kwenye changamoto. Bahati mbaya sana, hayo ni maombi ambayo Mungu anakuaga kiziwi. Hakumsikia Yesu mwanae wa pekee, atakusikia wewe. Mguze jirani yako, mwambie komaa na hiyo changamoto mpaka utoboe. Na Mungu akikuona unakomaa kwenye changamoto ndio anakuwezesha. Mtumishi wa Mungu ametupa mfano wa Daudi. Wakati anamface Goliath, kwanza yeye alikuwa tayari. Unauona utayari wa Daudi kumface Goliath, halafu ndio anaweka maneno ya kwamba wewe unanijia, mimi ninakujia. Unaona hiyo tofauti, lakini yuko tayari kuiface changamoto.